Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu katika imani, dini yetu ya Uislamu imetuhimiza sisi kuwa na jitihada katika kufanya kazi ili tupate kujipatia riziki. Kisa chenye mazingatio makubwa kabisa katika maisha yetu, pale ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra kutoka Maka kwenda Madina. Alipofika pale, basi maansar pamoja na muhajirin wakaunganikana, yani wakaunda undugu baina yao. Basi sahaba mmoja Abdullah bin Auf akaunda udugu na mmoja katika miongoni mwa maansar ambaye alikuwa ni tajiri katika mji wa Madina. Ansari yule akamwambia Abdullah bin Auf kwamba hizi ni mali zangu, hawa ni wake zangu, basi katika hivi chagua chochote ambacho unakitaka ili nikupatie. Ndugu yangu katika imani, Abdullah ibn Auf akamwambia kumjibu ansari yule kuwa Allah mtukufu abariki katika mali zako pamoja na wake zako, lakini mimi nakuombea baraka kwa Allah mtukufu kwa ile roho yako nzuri kutaka kunipa hizi mali, lakini mimi ninachotaka kutoka kwako wewe nioneshe soko lilipo, nikafanye biashara mimi mwenyewe ili nipate kujipatia riziki. Ansari yule akamwonyesha Abdullah ibn Auf soko lilipo na akaenda kufanya biashara, na baada ya siku kadhaa akawa ni miongoni mwa matajiri wakubwa kabisa baada ya kufanya biashara. Angalia, sahaba akapewa opportunity kubwa kabisa kupewa mali bure, lakini yeye kaomba kufanya kazi ili ajipatie riziki. Ndugu yangu katika imani, tusikae tu tukasubiria kupewa, bali tufanye jitihada kwa kufanya kazi ili tupate riziki zetu za halali, na Allah mtukufu namuomba atujalie tupate riziki za halali, kwani yeye ni Ar-Razzaq, yeye ndiye mwenye kutoa riziki. Tuzingatie na tufanyie kazi, hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.
Faidika na Mawaidha Online TV.